Baba.
Ah, msikize mimi kwangu.
Msikize baba mkwe wewe Pimbo, tutakutimua kazi wewe.
Karibu.
Mambo vipi?
Poa, karibu.
Nyama.
Sasa umekuja kutoa taarifa. Ah, huwezi kuanguka.
Sawa. Hamna, nikasema ngoja nije nisikize vizuri. Leo nimeamua nikusurprise nikuletee zawadi kwa sababu binti ambaye umeniozesha ni binti ambaye kimsingi ni binti ambaye ni wa utofauti. Nikimdunda harudishi, alafu pia ni mtamu, alafu pia anajua sana kupika.
Kwa mwanangu
Kwa hiyo nikasema ngoja nikuletee zawadi ambayo kwa namna moja nyingine utaipenda na utaifurahia.
zawadi saa baba mkwe anapokea. Kwa hiyo mwanangu namdundaje?
Nampigia sasa kama akizingua. Kwa hiyo nimekuletea zawadi hiyo. Umeona hiyo?
Eh. Hii sasa ndo raha ya kuzaa.
Mpya kabisa.
Hii ndo raha ya kuzaa na kuozesha. Hii mkwe.
Unastahili zawadi. Unajua kulea, malezi uliyofanya kwa yule mwanamke, unastahili pongezi.
Eh. Nashukuru mkwe. Kwa mkwe kabisa hii ya kwangu.
Hiyo ya kwako kabisa na utumie wewe tu. Sitaki atumie mtu mwingine yoyote.
Nani atatumia nikuone? Yaani nimeweka pale ndani kwenye meza au wapi nikuone umeshika.
Maana zipo tatu hizo.
Umeweka.
Zipo tatu. Asije akasema eti mwingine sasa naomba basi moja. Hizo ni utumie wewe.
Kwa humu ndani zinakaa tatu.
Hii brand yote ni ya kwako wewe. Zipo tatu humu.
Ah, wazungu kiboko.
Mbona mji box dogo?
Eh.
Box kubwa hili.
Wazungu kiboko. Babangu nifungue hapa hapa nikafungie ndani kwangu wewe asione. Eh.
Fungua tu mwenyewe.
Hapa hapa tu.
Fungua tu mwenyewe.
Nakwambiaje? Wazungu kiboko. Zinakaa tatu kwenye box moja.
Hii hapa. Umeona sasa? Umeona hii? Hii sasa ndo. Nimeamua kukuletea nyeusi. Sababu nyekundu ile inakuwa kwako wewe naona kama haikupendezi. Ila hii safi. Kwa hapa sasa unakuwa uko. Umeona mzee?